Azam Football Club hadi sasa imeshasajili wachezaji 7 wakiwemo 5 wa kigeni na kufanya jumla ya usajili ufanyika mwaka huu wachezaji 7, lakini kuwa na wachezaji 11 wa kigeni hadi sasa. Ni taarifa ambazo ziliwashtua wengi, lakini ni kwamba kwa sasa imekuwa rasmi kwamba timu za Tanzania zinaruhusiwa kuwa na wachezaji wa kigeni hadi 12 na sisi tuna wachezaji 11. Kwa hiyo kama mwalimu itampendeza tuongeze mwingine, tutamsaidia kwenye hilo, kwa sababu lengo letu ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani na kimataifa msimu ujao. Tunaijenga timu ambayo itakuwa na ushindani mzuri kwa kuchanganya damu, wachezaji wenye uzoefu. Kwa mfano tumechukua Roger Kola na miaka 32, ana uzoefu wa kutosha, amecheza Tanzania, amini kwao Zambia na Ulaya. Kwa hiyo uzoefu huu utatusaidia sisi kwenye mashindano ya Afrika, kwa sababu pia amecheza kwenye mashindano ya Afrika na timu zake mbalimbali ambazo amechezea. Lakini wakina Idrisa Mbombo ni wachezaji wenye uzoefu, lakini umri wao sio mkubwa sana. Wakichanganyikana na wale tuliokuwa nao kabla, tunajua tutakuwa na kundi zuri ambalo tutafikisha mbali. Kwa hiyo malengo yetu kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kombe la shirikisho ambalo tutashiriki, ni angalau kufika hatua ya makundi, hatua ambayo tumekuwa tukiitafuta kwa muda mrefu sana. Tumekusanya kikosi hiki ili kutuwezesha hilo, bila kusahau kutoa ushindani wa kutosha kwenye ligi na kufanya vizuri tofauti na ambavyo imekuwa kwa msimu hii kadhaa iliyopita, kwa sababu tuna msimu kama watatu au nne hivi tunaweza na katika nafasi ya tatu kwenye ligi. Ni kitu ambacho tungependa tubadilishe, tuende mbali zaidi ya hapo, kama tupige hatua mbele kuwa nafasi ya pili au kuwa mabingwa kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani kama mnakuwa hakuna kikosi cha kutosha. Kwa hiyo tumekusanya kikosi hiki na hivi karibuni tutakwenda kuweka kambi nje ya nchi. Tunatarajia kutoka hapa tarehe 23 au kabla baada ya hapo kidogo, lakini nchi tutakayokwenda tutawatangazia hapo baadaye, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunasubiri kupata uthibitisho kutoka katika nchi ambazo tulikuwa tumeomba. Tumepeleka maombi yetu kwenye nchi 3 hadi 4 hivi, na tumeweka conditions, masharti yetu ya kuweza kufika huko. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wametujibu vizuri kwa vile ambavyo sisi tunataka, ndio tutaenda huko ambako tunataka tuende. Lakini kinachozingatiwa ni kwamba siku ya kwenda huko itategemea na majibu utakayopata na nchi utakayoenda. Kuna nchi ambazo zimetualika kuanzia tarehe 21, nyingine tarehe 22, nyingine tarehe 23 na nyingine tarehe 24. Sasa katika hizi nchi zote ambazo tumepokea maombi yao na sisi kuwa tuko tayari kwenda kama ambavyo tumewajibu, lakini kuna conditions ambazo tulikuwa tumewapa. Sasa zikiwa sawa sawa ndo tutaenda huko kama ambavyo itakuwa. Kwa hiyo kujua lini tutakwenda ni kutegemea na haya mambo ambayo nimeyataja hapa.